Mwenyekiti, mambo vipi?
Safi kaka.
Kwema?
Shwari kabisa.
Mmenusuru fedha za watu huko.
Sio kunusuru, yani ilikuwa sio jambo geni Tabora kufungwa na Simba. Ilikuwa jambo la kawaida sana. Wao tu walifanya mechi imekuwa kubwa, alafu imekuja kwa gharimu wao. Ndio maana ukitaka kujua mechi ilikuwa kawaida, Simba haiwezi ikatoka viongozi wa Simba wakasema tuna mkiwafunga Tabora tutawapa milioni 50, haiwezekani. Ile ni mechi ya kawaida tu. Simba watatembea na bonus zao zile za kawaida za kila siku.
Pengine Simba Sport Club kama mechi mlibadilisha kibao hivi mara baada ya kubadilishwa mwamuzi aliyekuwa anatakiwa acheze mechi akabadilishwa mwamuzi, na watu hapo kwa mwamuzi wakawa wanalia sana na matukio mawili ambayo yalitokea uwanjani, penalti ya Ateba, penalti ile alo Elie Mpanzu na goli alilofunga Ateba.
Yaani siku zote unajua sisi tunaongea hapa hatujui yule mwamuzi aliyopangwa amepata uzuru gani. Yule mwanadamu inawezekana amepata dharura, wala sio jambo geni. Watu wanabadilisha mwamuzi uwanjani, mimi na mechi mwamuzi kabadilishwa uwanjani. Kaja cheze mechi kapata dharura, kaumia, akayule akiba akakaa pale akatafuta kamisaka, akatafuta mtu akakaa mwamuzi wa akiba.
Ila watu hawajui kama ameumia au la, ghafla tu
Sasa hiyo ni kazi ya TFF sasa, ni kutoka bana, kwa nini amebadilishwa? Wao ndo watoe mrejesho kwa watu. Lakini ni jambo la kawaida kabisa kwenye mpira. Yaani kawaida kabisa, sio mara ya kwanza mwamuzi kubadilishwa siku moja kabla ya mechi. Anabadilishwa mechi kwa imeendelea, mwisho na mwamuzi amefanywa sabu, acha hii mechi bado haijachezwa. Sabu. Mwamuzi anafanywa sabu.
na yuko mzima.
Na yuko no, alipata injury. Wakati anarudi alianguka. Akashindwa kuendelea akafanywa sabu. Mwamuzi amefanywa sabu. Sasa hii kubadilishwa kitu gani bana? Mwanadamu nani anajua akapatwa na nini? TFF ndo anajua kwa nini wamebadilisha, wala na hata mwamuzi watu wanachukulia mechi yule nani yule mdada yule Christina yule. Yule ndo akafanya mechi ionekane kubwa nje ya uwanja, lakini ukweli nimekwambia mimi niliona mara ya mwisho Simba tulivyocheza na Waarabu wale, ile tuwafunga moja kwao.
Nani? CS Sfaxien.
Yes, tuwafunga moja kwao eh? E bwana, Simba wako fiti rafiki yangu. Kama kuna mtu amefanikiwa kuijenga Simba ni mwalimu wa fitness. Simba iko fiti, ucheze nao uje vizuri. Mimi nimeona Tabora leo wale. Mimi mechi na Yanga siangalia mechi yao. Wale Tabora kama una vijana wanakufunga kabisa kabisa. Kama
Oh, kama ungekuwa na wazee wa upande wa pili ungekufa tena.
shika mojazi. Sasa hivi tunashika vichwa. Nakwambia kweli kabisa, yani Tabora kama hauna timu nzuri, una vijana wanakimbia muda wote wanakufunga. Na unaona plan walioingia nayo? Waliingia kwanza wakae nyuma. Wakae nyuma watumie mipira mirefu. Sasa Simba ina vijana, mipira hiyo kwa mtu ambaye yuko fiti haimsumbui.
Ila ile Che Malone unamuona, unamuelewa kweli Che Malone sasa hivi?
Che Malone mchezaji mzuri, ila sasa confidence imezidi. Ana makosa sasa hivi imekuwa mimi nashangaa ana makosa mengi. Sasa sijajua ni nini, ni over confidence au unajua tatizo la kitu ukikijua unakuwa unakifanya na dharau ndani yake.
Ukakijua sana.
Anajua Che Malone anajua sana mpira. Sana tena. Lakini kinachotusaidia sasa, nyuma kuna mwanadamu aliyokamilika. Nyuma, yani baada ya Che Malone kuna mwanadamu aliyekamilika.
Nani huyo?
Abdulrazak Hamza. Eh bwana, mimi nafuatilia mpira toka miaka 90. Nakwambia ukweli kabisa, kama kuna ni ngumu sana kumpata mchezaji amekamilika, ana kila kitu. Ni aghadhabu sana. Lakini yule Abdulrazak Hamza, mtafute mtoto wa mpira aje hapa aseme ana makosa haya. Anacheza mpira wa aina yote. Juu anakwenda, mguuni yuko vizuri, ana nguvu, ana akili. Yule ndio mwanadamu pekee yake alokamilika uwanjani. Tafuta beki yote, nenda hadi kina Leo Fernandes na Manjavidichi, siku na John Terry, hawajakamilika kama Che Malone. Nani yule?
Hata upande wa pili, hata upande wa pili.
Abdulrazak. Mimi nakwambia alikuwepo beki mmoja, alikuwepo Yanga Afrika miaka ya zamani, kama watu watamkumbuka, John Mwansasu. Akili za Mwansasu ndo anazo yule bwana yule Abdulrazak Hamza. Kama John Mwansasu ushawahi kumsikia, akili zake ndo anazo Abdulrazak Hamza.
Anachukua kila kitu.
Amekamilika, hana makosa. Yaani unajua ni ngumu sana kumkuta mwanadamu. Simuona Kamara kipa mzuri, lakini ile kutoka kwake kuna wakati watu wakimchungulia imo. Lakini hajakamilika.
Hajakamilika, tuweke hajakamilika.
Lakini Abdulrazak Hamza mwanadamu aliyekamilika. Tafuta makosa yake, mtafute, tafuta mwalimu wa mpira, sio labda si mashabiki. Tafuta mwalimu wa mpira kwambie matatizo ya Abdulrazak Hamza.
Ni haya.
Hata yaona.
Ila ana speed ya Abdulrazak Hamza, alikimbizwa.
Bwana ana kila kitu.
Ah, mwenyekiti.
Sasa angalia ajabu. Huyu hana speed kweli, lakini kwa vile anajua ana weakness ya kutokuwa na speed, ampi nafasi mtu akimbie. Simuona kuna moja imepigwa kapiga tackling. Tackling yenyewe kaipiga na mguu wa kulia akiwa upande wa kushoto. Pale mtu
Kama anavyozifanyaga Baka upande wa pili.
Baka pula pula. Baka pula pula.
Baka si anazifanya.
Baka mimi mwenyewe nikicheza mpira Baka hachezi wewe kwa. Nakwambia kweli.
Mwenyekiti.
Nakwambia kweli.
Beki ya taifa ile.
Mimi nikicheza mpira Baka hachezi.
Baka beki wa Orlando. Zamani kulikuwa mpira mmoja unaitwa Orlando, kama ushawahi kusikia. Kwamba bwana yule asipite. Yule ndo beki ile timu za mitaani ile ndondo ile. Ukimpa kazi yeye anafanya, lakini kwenye mpira wa kisasa Baka hayupo, hawezi kuanzisha mashambulizi. Sasa beki kama wewe ukichukua mnazi, wewe mpira wa zamani ndo ubora kautoa wapi?
Beki bora huyo, tukumbuke beki bora. Sababu kwa ligi yetu
Wanachagua bora kina nani? Wanachagua bora kina nani? Kina Privadinho ndo kwenye wanaochagua mchezaji beki bora.
bodi ya ligi
Anachagua bora Ally Kamwe, lakini nakwambia kweli kabisa. Ni mambo ya demokrasia tu. Nchi yetu ina demokrasia. Lakini ukweli kabisa Baka na Bak kwa Tanzania beki mzao wa kwanza kabisa Abdulrazak Hamza ndio mwanadamu aliyokamilika. Hiyo mwingine demokrasia tuache acheze, kwa sababu wale sasa hivi wanacheza national team ni mazoea, wamezoeana. Lakini ukweli kabisa aje leo, aje kocha mgeni leo apewe timu hiyo hapo, Abdulrazak Hamza anaanza.
ndani.
Anaanza kikosi cha kwanza. Wale watajitafuta acheze na nani?
Ndio maana Kagoma alikuwa anatembea paka na mikataba wanaonesha kwa hichi anachokifanya Kagoma.
Ule ukimwi ule. Ule Kagoma ukimwi ule. Ule ukimwi kabisa, aje midfield ya kisasa. Kwanza anatawala eneo la katikati, analitawala, ana nguvu. Ila kuna kitu moja sijataka kusema ila nakuibia siri. Yule Kagoma tumtizame yule.
Kwa nini?
Sio wetu yule. Mimi nakwambia kweli.
Yeye ni hiyo?
Sio wetu yule. Kazi anayofanya hamna Tanzania anacheza vile. Yaani anacheza kazi mwanzo mwisho. Yaani unajua anafanya vile vitu vya msingi. Vile basic ndio anafanya yeye. Sehemu ya kutoa anatoa, sehemu ya kufanya tackle anafanya, sehemu ya kusogea anasogea, pasi anapiga. Yaani ushamwona na mbwembwe, si kachukua mtu kamgeuza mtu, hana muda huo. Sehemu ya kuchukua kutoka kwa golikipa anachukua, anageuka, tunaondoka. Yaani ni yule Kagoma, hemu tuombe, sisi tunakuja na chani. Utakuja kuniambia.
Chani lazima awepo ndani.
Chani sasa utampanga nani chini wale?
Na Mtasingwa.
Mtasingwa mcheza mwepesi. Kuna Messi anataka shoka kama zile, yani midfield ya chini. Sifa ya kwanza ni shoka. Shoka ambayo haina madhara kwenye timu. Hautakiwi upige kiatu halafu iwe ni faulo, kwa sababu kuna watu wanafanya mazoezi mipira iliyokufa, wanakesha na mipira iliyokufa. Kwa hiyo Kagoma anachukua mipira pasipo kucheza rafu. Kiungo namna hiyo muogope.
Kistaarabu.
Yaani anachukua, anaingia na kazi lakini acheze rafu. Unajua kuna unaingia sehemu totally lakini ucheze rafu. Na refa anaendelea. Wewe mwangalie kama tulikuwa na nani ule? Kanute. Alikuwa amalizi mechi bila kupewa kadi ya njano. Lakini Kagoma anacheza mechi tatu na anacheza vile vile tough game na atembei na kadi hata mechi moja. Yule pale Yusuf Kagoma.
Na mwenyekiti mwa vipi?
Ah, safi kabisa.
Kwema?
Fresh kabisa.
Ahadi ile iko wapi?
Ahadi imewaponza. Na ahadi imewaponza kwa sababu waliingia kwa kuikamia Simba. Sasa sisi tuseme tu, kocha wa Tabora mimi nilimwambia kwa sababu ni rafiki yangu pia, akia zaidi, nakwambia tena kwa mara nyingine, Simba ni level nyingine, kwamba aliniambia Simba lazima niwafunge magoli mawili. Nikakuahidi kocha kwamba endapo ukitufunga sisi Simba nakupa saa 5, sawa, zenye thamani ya shilingi 50,000 50,000, Zenye thamani ya shilingi 50,000 50,000, sawa.
Saa 5.
Lakini sio saa tu, nilimwambia kwamba nitakununulia na simu tofauti na hiyo ulionayo wewe.
Aina gani za simu?
iPhone ya macho matatu.
iPhone ngapi?
Yaani mimi nilimwambia tu nitamnunulia iPhone ya macho matatu kwamba akitufunga Simba. Sasa madhara yake ya kuidharau Simba ameiona. Nadhani ameona Simba ni level nyingine. Na kingine wanaongelea kwamba tutakutana tarehe 8. Mimi nasema tarehe 8 wachezeshe, yani waamuzi wawe ni wa viongozi wa Yanga.
Ndio wenyewe wanasema waamuzi wa viongozi wenu au waamuzi ambao wanatoa sana penalti ndio wao.
Hapana, sisi wanasema waamuzi apangwe huyu wa leo. Sisi tunasema mwamuzi apangwe Ally Kamwe. Mshika kibendera anani ashike nani huyu Engineer Hersi.
Engineer ashike kibendera kweli?
Ashike kibendera.
Ana ofisi yake Morocco yule.
Sawa. Priva awe photo official. Sawa. Ndipo labda waweze kutufunga na bado tutawafunga, lakini na kwa ushindi huu sisi tuseme tu, sisi tunatengeneza kikosi, hatujengi timu. Wao ndo wanasema tunajenga timu. Kwa hiyo si kutengeneza kwetu kikosi mpaka watakaposema wao basi inatosha, hapo kikosi kimeshakamilika. Kwa hiyo sisi tumewalipizia kisasi, na kocha wa Tabora anamwambia kwamba ahadi yako bwana imefeli. Kwa hiyo Simba ni level nyingine kabisa.
Okay, shukrani.
Sawa.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.